Sehemu ya 139 ndo hii msikilizaji, karibu sana tuweze kusonga mbele na tupeane hongera baada ya kukamilisha vita ya kwetu sisi na Wahinde. Kuna Muhinde anatusikiliza hapa. Kuta kuna Muhinde anakasirika sana baada ya kuona kina Regina na Hamza wamefaulu, lakini naamini wote tuko upande wa kina Reji na Hamza, na Hamza ameshatoa maelekezo kwamba inatakiwa mke wake atambulike, yes, kama malkia, yani wao ndo wamsikilize kwa chochote ambacho atakachosema. Sasa pale tuliona kuna mwanamke mmoja ambaye yeye hakujihusisha kupigana, ambaye alikuwa anaitwa Bi Mwaluli. Sasa huyu alichaguliwa kuwa kiongozi kwa wengine hapo, yani kwa wengine Wahinde. Sababu tumeona Regina yeye ni mixer, ni amechanganyikana, ni mtu wa Kihinde sijui na nini. Kwa hiyo kwa namna ambavyo alijielezea wakaamua kumpatia uongozi huyu Bi Mwaluli huyu. Wameona wampatie sasa uongozi kwa sababu Regina yeye bado kuna vitu hajavijua sana. Kwa hiyo yeye atakuwa tu anatoa maelekezo, alafu Bi Mwaluli atakuwa na yeye anatoa maelekezo kwa wengine. Sasa tunasonga mbele msikilizaji, langu jina Lucas Lumbasi. Mara baada ya vita vikali na Wahinde, Regina ambaye alikuwa amechaguliwa kama kiongozi mpya wa familia zote mbili, yani Wahinde na ile ya Dosam kutoka Bondeni. Kama nilivyokuambia msikilizaji kwamba Regina yuko pande mbili kwa sababu ya kuchanganyikana kwa wazazi wao. Kwa hiyo sasa ndo amekuwa boss sasa wa pande zote mbili. Kwa hiyo Reji alikwisha kuanza kwa muda mfupi tu kupangia majukumu watu wa chini yake katika njia bora ya kuhakikisha familia hiyo inasimama upya katika nguvu ile ile ikiwa chini ya uongozi wake. Msikilizaji, ukweli ni kwamba Hamza alichojua ni kupigana tu, lakini mke wake ndiye aliyekuwa vizuri mno kwenye kutawala. Regina mara baada ya kuteuliwa, kichwa chake kilifanya haraka sana na kuwafanya hata Wahinde ambao walikuwa wamepoteza wazee wao wa uungu wa kale kukubaliana na hali kwamba vita wameshindwa na wanapaswa kumpokea Regina kama kiongozi wao mpya. Hivyo wakiongozwa na Bi Mwaluli huyu mzee wa uungu wa kale aliyebakia, wote walikubali majukumu yao mapya. Baada ya taratibu za mwanzo kumalizika, Hamza kama kawaida, kutokana na njaa kali aliyokuwa akihisi, pasipo aibu kabisa, aliuliza aonyeshwe ukumbi wa chakula ulipo na aletewe chakula yeye na ndugu zake. Maagizo hayo alimpatia Bi Mwaluli, ingawa mzee huyo alikuwa na umri wa miaka mingi. Hamza kujali kabisa na aliongea naye kawaida kama bibi wa kawaida. Kile alichokuwa amekifanya Hamza kwenye familia ya Wahinde hakikubakia pale pale tu, bali habari zake zilisambaa kama moto wa kifuu karibu dunia nzima kwa wale waliokuwa wakifuatilia kile kilichokuwa kikiendelea. Koo zingine za ungu wa kale pamoja na serikali ya Tanzania kwa ujumla pamoja na viongozi wake walishangazwa sana na namna Hamza alivyokuwa na nguvu. Yaani ni kama kwa mara nyingine jina la Hamza lilijisanikisha upya katika akili zao na kuzidi kumwelewa zaidi na zaidi. Ni kama Hamza alitambulika upya. Mwanzoni aliheshimiwa kama mtu pekee mwenye nguvu kubwa nje ya nchi na mwenye mchango kwa kile alichokuwa anakifanya ndani ya Tanzania kwenye matukio fulani. Lakini muda huo jina lake lilikuwa limeji-update na kuwa mtaalamu ambaye mpaka watu wa uungu wa kale wanamwogopa. Msikilizaji, ieleweke ya kwamba watu kama Afande Simba na baadhi ya viongozi wa nchi hawakuwa wakimhofia Hamza kwa sababu walikuwa wakiamini wanao wazee wa uungu wa kale. Lakini muda huo sehemu ya wazee hao wa uungu wa kale, yani Wahinde, walipouawa, maana yake ni kwamba wazee wengine wa uungu wa kale wanaweza kuuliwa pia. Hivyo moja kwa moja Hamza akawa juu ya wazee hao, na matokeo yake viongozi walichokuwa wakijigamba nacho kikapotea. Ukweli ni kwamba mpaka hatua hiyo kulikuwa na watu wengi waliokuwa wakiotea au kujaribu kuongea kwamba Hamza ndiye anayekwenda kuwa jemadari mwingine baada ya mzee Simba mkongwe kupotea. Hata hivyo, wakati wengine wakiongea bila kuwa na uhakika, baadhi yao walikwisha kugeuza imani zao na kuanza kumsujudia Hamza kwa kumuona ndiye mrithi wa jemadari. Ingawa sifa hizo Hamza alizokuwa akipatiwa zilionekana kama matusi au kejeli kwa wataalamu wa ungu wa kale, bado wasingeweza kuzuia watu kumwongelea Hamza kwa sifa. Kwa mara nyingine, badala ya dunia kuangalia upande mwingine wa familia baada ya kuondoka kwa jemadari, walijikuta wakibakiza macho yao pale pale kwenye ukoo huo, wakiwa na shauku ya kutaka kujua, je, Hamza atarudi kwenye familia ya mzee na kurithi kiti cha babu yake?
Sasa kati ya familia zilizokuwa na kiwewe ni familia ya Chifunda au Mjema. Wakati Hamza alikuwa akipata msosi wa nguvu ndani ya makazi ya Wahinde, upande wa familia hiyo wazee walikuwa bado kwenye meza ya kikao na matarajio yao yote yalikuwa ni ujio wa Makame akiwa na taarifa. Na ni kweli Makame aliweza kuingia ndani ya familia hiyo usiku huo huo na kufika kwenye ukumbi uliokuwa na hali ya hewa nzito kutokana na hisia za waliokuwa ndani ya eneo hilo. Sasa Kizito akasema kwamba Makame, hebu nielezee kila kitu ulichoona bwana, usije ukaficha hata neno moja. Anaongea Kizito aliyekuwa kwenye kiti cha uongozi mbele kabisa. Makame hakuwa na jinsi na alishia kusimulia kila kitu alichoweza kushuhudia kwa macho yake akiwa amejificha mbali na makazi ya Wahinde. Alielezea namna ambavyo Hamza alikuwa akitawala silaha zinazopaa angani, namna alivyogeuza silaha hizo na kuwa maumbo ya silaha ya Simba Mzalabari, na pia namna ambavyo Hamza alifunikwa na kivuli kizito mpaka alivyofanikiwa kumuua Zinga. Yaani ni kwamba mimi nishindwa tu kusogea karibu. Yule Hamza ni mtu hatari sana. Vile vile wazee wengine waungu wa kale wa familia tofauti walikuwepo, so nilihofia wangenishambulia. Hivyo mimi nilishia kuangalia kwa mbali tu. Aliongea Makame huku akiwa na haya usoni. Kizito akuuliza kwamba kwa hiyo hiyo taarifa inatosha sana ama? Aliongea Kizito sasa akishusha pumzi na kuendelea kuzungumza. Ndio maana Simba Mkongwe alikuwa na ujasiri wa kuondoka. Inaonekana alishajua muda mrefu tu uwezo aliokuwa nao Hamza. Bro, tatizo huyo Hamza sio kuwa na nguvu tu, lakini vile vile hayupo sawa kama sisi wa urithi wa damu ya Simba. Na hata kama kweli akirudi kwenye familia yake atakuwa tishio. Kwa mantiki hiyo, si itakuwa tena tunapaswa kujinyenyekeza mbele ya familia hii kwa miaka mingine tena? Ah, huyu bwana Makame, usiwe na wasiwasi bwana. Hili swala sio jepesi namna hiyo bwana. Alafu kizingatia hata kama Hamza akirudi kwenye familia yake, anaweza pia asiwe na uadui na sisi. Kubwa zaidi, uwepo wa Hamza kama sehemu ya watu wa urithi wa damu yetu moja kwa moja unafanya koo zingine zisiwe na mashaka juu ya nguvu tulizonazo. Kwa vyote vile bwana, Hamza hawezi kuungana na familia nje ya asili ya damu yake kudili na sisi. Aliongea Kizito kwa uchambuzi wa kina. Sasa Makame mara baada ya kufikiria maneno hayo aliweza kuona ni kweli yalikuwa na mantiki. Makame akasema ndio, huyu Hamza kwanza ni mtu ambaye amezoea maisha ya uhuru. Kuna uwezekano hana mpango kabisa wa kurudi kwenye familia ya mzee na kuwa kiongozi. Sasa upande wa Chifunda alionekana kutokuamini na pale pale akauliza kwamba mjomba Makame, yani umeshuhudia kabisa kwa macho yako na ukamuona kweli Hamza akimuua Zinga kwa pigo moja tu? Makame akajibu ya kwamba hivi kwa nini nidanganye jamani, wakati pigo lake lilitingisha hadi mbingu na ardhi. Na sio hivyo tu, wakati Zinga anauliwa alikuwa amekwisha kukumeza jiwe la kiama na alikuwa akitegemea safu ili kujiongezea nguvu. Mimi naamini mpaka kifo kinamkuta hakuamini kama ni pigo moja pekee lililomuua. Pengine kama angepigana kwa kujihami asingekufa kirahisi kuliko walivyotumia safu. Aliongea Makame huku akishusha pumzi za masikitiko. Uso wa Chifunda ulikuwa bado umejaa mashaka. Aliishia tu kucheka na kisha akasema kwamba ndio maana Simba Mkongwe alinidharau sana wakati ule. Kumbe hata mjukuu wake pekee anao uwezo wa namna hii. Basi aliongea Chifunda, na kila alipofikiria namna alivyodhibitiwa na bustani na mfanyakazi wa jemadari, alitamani iwe ndoto na kupambazuke. Yaani unaenda kumvamia mtu alafu mlango ndo nakushambulia. Mtu amelala ila unapambana na mlango. Hey! Wazee wengine walikuwa na hisia zisizoeleweka usoni. Walijua fika Chifunda hakutaka kuongelea swala hilo kabisa. Kitendo cha kwenda kujaribu kupigana na jemadari na kuishia kudhalilika, yani kudhalilishwa na bustani. Sasa Mkale Kizito bwana akasema ya kwamba Chifunda, hatukulaumu kwa kile kilichotokea bwana, alafu isitoshe tulikuwa mbali sana kwenye maficho tukiendelea na mafunzo na tulishindwa kutoka kwa wakati na kukuelezea usiyoyajua. Isitoshe ulikuwa ukijifunza kwa miaka mingi na hata kufikia hatua ya mkondo wa damu. Ilikuwa ni sahihi kwako kuamini unamuweza, lakini ndio hivyo, kwa bahati mbaya tulishindwa kukuambia. Na pia hata tungekwambia tusingekuwa na maelezo ya kutosha kwa sababu Simba Mkongwe hakuwahi kudhihirisha uwezo wake wote. Aliongea hivyo Mkale Kizito. Sasa muda huo mkuu wa koo hiyo ya Chifunda Bwana Nginja aliinua mikono yake ilionekana kutetemeka, na pale pale akauliza kwamba babu wa mababu, kama ni hivi ni hatua gani zichukuliwe kuimarisha uhusiano wetu na Hamza? Akajibiwa kwamba kuhusu huyu Hamza hakikisha humkosei heshima hata kidogo, kama ilivyokuwa mwanzo kwa Simba Mkongwe, iwe hivi hivi pia kwake. Kama tukiwa na urafiki naye itakuwa na manufaa kwetu.
Aliongea Kizito, lakini muda ule ghafla Mjema alisimama kutoka nyuma na kisha akasogea mbele na kusema kwamba babu wa mababu zetu, mimi na pendekezo. Kizito akasema kwamba wewe utakuwa ni kitukuu cha Chifunda eh? Una pendekezo gani bwana? Hebu ongea tukusikilize. Basi Mjema akasema ya kwamba nina binti wa kuasili anayeitwa Beldaula. Kwa sasa anaishi nyumbani kwa Hamza na anaonekana kumjali sana huyu binti yangu. Mwanzoni nilimkosea kidogo Hamza na matokeo yake ni kuondoa ugomvi. Aliniambia nimwache Belda na kwenda kuishi naye. Kwa sasa labda tunaweza kumtumia Belda ili kujiweka karibu na Hamza. Mjema alivyoongea hivyo, Mkale Kizito akasema, "Oh, kumbe kuna jambo la namna hiyo bwana. Asili ya huyu binti yako ni ya wapi? Hebu tuambie." Aliongea Mkale Kizito huku akiwa na shauku. Vivyo hivyo kwa wazee wengine. Sasa muda ule Mjema aliona mpango wake ulikuwa ukielekea kutimia na alijikuta akijisikia furaha mwenyewe. Babu wa mababu, Belda ni mtoto ambaye nilimuokota porini miaka ya nyuma akiwa ametelekezwa wakati nikiwa kwenye mafunzo. Wakati nilivyomuokota, nusu ya uso wake wote ulikuwa umefunikwa na alama ya kuzaliwa na kufanya asiwe na muonekano mzuri wa sura. Lakini mara baada ya kumchunguza niligundua alikuwa na nguvu ya ajabu ya kiroho ambayo inamlinda dhidi ya baridi. Mwanzoni niliona labda ni mbingu zilizotaka nikutane na huyu binti na labda pengine angekuwa genius mkubwa kwenye mafunzo ya nishati. Hivyo ndio maana nikakata shauri na kurudi naye nyumbani kwa ajili ya kumlelea. Hata hivyo sikutegemea baada ya kukua atakuwa na uwezo mdogo mno wa akili katika kujifunza mafunzo ya nishati. Hata ile nishati ambayo nilimuona nayo akiwa mdogo yenyewe ilipotea. Kwa ufupi, hakukuwa na kitu cha kipekee kwenye mwili wake. Alama kuzaliwa nayo pia haikupotea. Hivyo muonekano wake ukawa hauridhishi na nikajikuta tu simzingatii tena. Na mwanzoni niliona labda muonekano wake wa kusikitisha ndio ulimvutia Hamza, lakini mara baada ya kukaa nyumbani kwake ile nguvu yake utotoni imeshaanza kuonekana upya. Aliongea hivyo Mjema. Sasa msikilizaji, familia hiyo mwanzoni ilimdharau Belda kwa sababu ya udhaifu wake, lakini muda huo mara baada ya kugundua alikuwa akiishi nyumbani kwa Hamza, waliona ilikuwa ni fursa kwao. Sasa mzee Kizito akasema ya kwamba oh, kumbe ilikuwa hivyo. Inaonekana huyu mtoto uwezo wake sio wa kawaida, licha ya kuwa na muonekano mbaya kama ulivyosema, lakini bado akaweza kutetemesha moyo wa Hamza. Aliongea mzee Kizito huku sasa akichezea kidogo uchebe wake, na kisha akaendelea kusema ya kwamba kama ni hivyo basi unapaswa kuwasiliana na huyo binti, huyo binti yako huyo wa kuasili, na kuona kama kuna uwezekano wa kufanya familia yetu kuwa na ukaribu na Hamza. Mjema akajibu ya kwamba kama ulivyoagiza babu wa mababu. Sasa upande wa Hamza na wengine hawakuondoka mara baada ya chakula. Hii ni kwa sababu Regina alitaka kuelewa kwa undani juu ya Wahinde. Chini ya uongozi wa Bi Mwaluli, Regina, Mzee Mfue na wengine waliongozwa na kutembezwa katika maeneo hayo ya kihistoria. Hata hivyo hakuna kitu cha kuvutia ambacho kingevutia macho au kisichokuwa cha kawaida kwenye eneo hilo. Eneo muhimu kwa familia hiyo ilikuwa ni eneo la kuzunguka ziwa pamoja na sanamu la kasa na chumba cha siri. Sasa mara baada ya kusikiliza maelezo ya Mwaluli, Hamza na wengine walielewa kwamba ziwa lile lilikuwa likitumika kulelea kasa ili kujaribu kuona kama wanaweza kuamsha nguvu ya damu yao na kutema baridi. Lakini pia Bi Mwaluli alimweleza Regina kwamba kitu muhimu zaidi ya ziwa hilo kulikuwa na sehemu ya pili ya kitabu kisicho na maandishi, yani wordless book, kilichopo ndani ya chumba cha siri, jambo ambalo kidogo limshangaza Regina. Kitabu hicho kilihifadhiwa kwenye chumba cha siri ndani ya eneo hilo, ambapo kuingia kwake lazima kwanza utumie sanamu lile kama sehemu ya switch, ndipo mlango wa maktaba ndani ya ukumbi wa Kigoda ungefunguka. Sasa Bi Mwaluli akasema ya kwamba mkuu wa familia, kitabu cha mbingu kimebeba nguvu ya kiroho isiyo ya kawaida. Inasemekana mtu wa kwanza aliyejaribu kusoma alipatwa na nguvu kubwa isiyoelezeka na kushindwa kuendelea. Hata hivyo sikuweza kushiriki na kujionea mwenyewe, zaidi tu ya kusikia kwa wenzangu. Kuhusu hilo sio tatizo, lakini sikuwahi kusikia kama kitabu cha mbingu kina sehemu ya pili yake. Mkuu wa wazee, ulikuwa ukijua kuhusu hili? Mzee Mfue aliyekuwa pembeni aliishia tu kutingisha kichwa na kisha akasema ya kwamba nishawahi kusikia kuhusu hilo. Hata hivyo kwa sababu ilikuwa ni kama hadithi tu zilizokosa uthibitisho, mimi sikuthubutu kuliongelea. Basi mara baada ya kutembea na kuingia kwenye ukumbi wa Kigoda, kwenye chumba cha siri, Mwaluli alitoa pete ambayo alikuwa ameichukua kwenye mkono wa marehemu Tengu na kisha akampatia Regina. Mwaluli akasema kwamba mkuu wa familia, hii pete ndio ufunguo wa kuingia kwenye chumba cha siri cha hifadhi ya kitabu. Kuanzia sasa itakuwa ni mali yako. Aliongea hivyo Mwaluli. Regina mara baada ya kupokea pete ile aligundua haikuwa na muonekano wa tofauti sana na ile ya mwanzo aliyokuwa ameitumia kule bondeni. Pete aliyopewaga na bibi yake, mnakumbuka eh? Mwanzoni kipindi bibi anataka kukata roho. Ni kwamba tu hii ilionekana kutunzwa vizuri na ni kama mpya, hivyo kupendeza zaidi. Mara baada ya kupachika mchoro wa muhuri wa pete ile kwenye shimo lililokuwa pembeni ya mlango, pale pale sakafu ya ukumbi ule ilianza kutengeneza ufa wa mduara. Baada ya dakika chache, jiwe kubwa la sakafu lilititia kwenda ndani na kutengeneza shimo ambalo ndani yake kulikuwa kama kaburi lililochimbwa kwenda chini. Kisha likachimbwa kuelekea pembeni kama chumba kidogo tu au kabati la kuchimba. Juu yake kulikuwa na jiwe lililochongwa kama meza na lilikuwa limewekwa kiboksi. Ilibidi sasa wote waruke ndani ya shimo lile. Kabla ya kusogelea, Bi Mwaluli alimpatia Regina maelekezo. Mkuu wa familia, kitabu kisicho na maandishi kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni tafsiri ya kushoto kwenda kulia ambayo ipo chini ya familia ya Atosa. Sehemu ya pili ni kulia kwenda kushoto ambayo ipo chini ya familia ya Wahinde. Wakati mababu zetu wa kale wakitengeneza kitabu hiki, walishirikiana na wakaweka sheria kwamba kila upande utaweza kufunguliwa na familia husika. Lakini kwa bahati nzuri wewe una asili, yani wewe una asili ya pande zote mbili na damu yako imekwisha kuamka, hivyo pande zote mbili zitakutambua. Aliongea Bi Mwaluli. Hamza aliyekuwa upande wa pembeni, mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akishangaa sana. Kwa hiyo unasema kwamba kitabu hiki sio kwamba kilitokea kikawa mikononi mwa familia zenu, yaani kumbe kilitengenezwa na mababu wa asili yenu? Mr. Hamza, ulichokisikia wewe ni hadithi tu zilizosambaa dunia nzima, lakini ukweli ni kwamba kitabu hiki kilitengenezwa na mababu zetu wa kale sana, na sio kama kilitokea tu, ila ukweli ni kwamba kuna taarifa muhimu sana imerekodiwa ndani ya kitabu hiki katika ukamilifu wake wa sehemu zote mbili. Ila kuhusu taarifa hiyo hakuna ajuaye mpaka leo. Jambo pekee ambalo najua ni kwamba hata safu ya mto wa kiapo, ambayo ni sehemu ndogo tu isiyo kamilifu, imetokea kwenye kitabu cha mbingu. Msikilizaji, ukweli ni kwamba Hamza hakuwa amesikia kuhusu kitabu hicho akiwa nchini tu, bali tangu zamani. Katika vitabu vingi vya siri ilisemekana kilikuwa ni kitabu cha kimuhuri cha kimalaika, na sehemu ya watu wa kale wa familia Dosa waliobahatika kushika kitabu hicho, hata baada ya kufanikiwa kukisoma, walijua siri ambazo ziliwafanya na wao kugeuka malaika au watu wanaoishi milele. Ieleweke ya kwamba ile safu ya kiapo cha mto ilikuwa na nguvu sana, msikilizaji. Na Hamza alijiambia kwamba kama asingeweza kugundua nguvu ya kusudi ya kugawanyika mara ya pili mfululizo na kupata vazi la kisilaha, asingekuwa amepona. Sasa kwa maelezo ya Bi Mwaluli ni kwamba safu ile nguvu yake ni ndogo sana, kwa sababu maelezo yake yaliyopatikana kwenye kitabu hicho hayakuwa kamilifu. Na Hamza aliamini lazima kitabu hicho kilitengenezwa kwa muundo huo kwa ajili ya kuishi miaka mingi, na kiliachwa makusudi tu na watu wa kale kwa ajili ya vizazi vijavyo kusoma taarifa zake. Lakini pengine kutokana na taarifa zilizomo kuonekana kuwa hatari, ndio maana wakaweka sheria ya damu. Sasa Hamza alipofikiria hayo alishindwa kujizuia na kumwangalia mzee Mfue. Hata hivyo mzee huyo alionekana naye hakujua mambo mengi kuhusu kitabu hicho licha ya kuishi maisha marefu. Mkuu wa familia, ili kuweza kusoma upande wa pili wa kitabu chetu, inakupasa kwanza kuanza mafunzo maalum ya nishati za kimila, yani nguvu za mbingu ya baridi, na kisha kuunganisha na mbingu ulizojifunza kutoka kwenye andiko la kimalaika. Nadhani mpaka hapo utakuwa sasa unaelewa hivyo. Aliongea Bi Mwaluli. Regina alisita kidogo. Muda ule alikuwa akitaka kutumia ile pete ili kujaribu kufungua kitabu hicho cha kimiujiza, lakini Hamza alimzuia. Hey wife, si unakumbuka mara ya mwisho ulizimia mara baada ya kujaribu kusoma kile cha bondeni eh? Nguvu ya hicho kitabu ni kubwa mno, na pia uwezo wako ni mdogo. Unaweza ukaathirika. Unaonaje ukisubiri mpaka uwezo wako ukiongezeka ndio ujaribu? Hamza hakutaka kuwa na wasiwasi juu ya usalama wa mke wake, ndio maana akazuia. Kareji mara baada ya kukumbuka athari alizopata kule bondeni, kalijikuta kakihisi woga na kutingisha kichwa tu. Basi nitakuja kujaribu siku nikiona nguvu za kutosha.
Upande wa Bi Mwaluli alionekana hakuelewa juu ya jambo hilo na alishangaa. Wote waliishia kutoka kwenye shimo hilo la chumba cha siri na kurudi kwenye ukumbi wa Kigoda. Hamza alikuwa na mambo mengi ya kufanya, hivyo kitu cha kwanza alichotaka kujua ni juu ya yale mawe ya chaji ya kiroho. Alimuuliza Bi Mwaluli moja kwa moja. Mwaluli mara baada ya kusikia swali hilo alionekana kushangaa kidogo kuona kwamba Hamza hakuwa na uelewa juu ya jiwe lile. Oh, Mr. Hamza, ni kweli hujui mawe ya kiama yanatokea wapi? Wewe ndiye ulipaswa kujua hata kuliko mtu yoyote. Unamaanisha nini kusema hivyo? Hamza aliuliza kwa shauku sana. Ni muda ule ule Mwaluli alionekana kuelewa jambo. Oh, ni sawa tu kutokujua kwa sababu hujakulia ndani ya familia yako. Kutokulia kwangu ndani ya familia kuna uhusiano vipi na hayo mawe? Kuna uhusiano mkubwa kwa sababu kuna sehemu moja pekee ambayo mawe haya yanapatikana, nayo ni ndani ya kijiji cha msitu wa Tanganyika, familia yako inapoishi. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akishangaa. Alijiuliza, inamaanisha mawe yale yalikuwa yakipatikana nyumbani alikokuwa akiishi jamadari kwenye kijiji cha Tanganyika? Ha? Na vipi kuhusu yale walioona kule kwenye ulimwengu wa ardhi? Au kuna uwezekano wa kuingia kwenye ulimwengu wa ardhi kupitia eneo hilo pia? Hese, hebu naomba uniambie haya mawe ni nini hasa? Naomba unieleze kwa kina. Aliongea Hamza ambaye alionekana kuvutiwa zaidi na maelezo hayo kwa sababu yalikuwa ni kama yamebebwa na siri ya ulimwengu ule wa ardhi pia. Hakuna shida, kwa sababu ni wewe, nitakueleza kila kitu. Hata hivyo mimi sijui ukweli wote. Ninachojua tu ni kwamba mawe hayo yamejaa nguvu ya nishati ya mbingu. Sasa unapaswa kuelewa katika mafunzo, njia ngumu ni kuvuna nishati ya mbingu kuliko ilivyo nishati ya ardhi. Moja kwa moja kutokana na haya mawe kujaa nishati hiyo, yamekuwa na faida kubwa. Ni kwa bahati mbaya tu mawe haya yapo machache sana. Unapaswa kujua vile vile ya kwamba sababu tunayaita mawe haya ya kiama ni kwa sababu ya athari zake baada ya kutumiwa mpaka kuishi. Kwa ufupi, mawe haya yaliyopo sasa yalichimbwa kipindi ambacho hata binadamu hawajaanza kuweka kumbukumbu katika maandishi. Matumizi makubwa ya mawe haya kulingana na ninachofahamu ni kama ile safu ya mto wa kiapo ulioona. Safu ile inategemea zaidi nguvu ya kiroho iliyofungamana na nguvu ya mbingu ndani yake kuitengeneza. Hata hivyo, kwa sababu ya uchache wake ndio maana yakabakishwa kwa ajili ya kazi moja tu ya kutengeneza safu ndani ya familia. Kama yangetumiwa na mtu mmoja mmoja, yasingekuwa na manufaa kama yangetumiwa kwa ajili ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo unasema kwamba mawe haya hayachimbwi tena. Kama ni hivyo, ni kwa sababu yalichimbwa na kuisha ama? Hapana. Sio kwamba yameisha, ni kwa sababu tu hatuwezi kuyachimba. Hiyo ni kwa sababu mkanda wake unaanzia kijiji cha Tanganyika na kuingia ndani ya ziwa lenyewe. Tangu enzi mpaka enzi, ziwa Tanganyika na maeneo yanayozunguka eneo lake yana historia ndefu sana ya kimifupa iliyojichimbia kwenye matabaka ya ardhi. Kwa umoja wake, eneo lote kuanzia kijijini kwa familia yenu na kuingia mpaka ziwani, mkanda huo huitwa mshipa wa Simba. Eneo hili juu ya uwepo wa mkanda huu wa mawe limekuwa la siri sana. Kulikuwa na hadithi nyingi kwamba mtu yoyote akijaribu kuchimba ni sawa na kufukua makaburi ya mababu na ataishia kupata malipizi. Hamza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta akishangaa, akifikiria kwamba kulikuwa na neno hilo la mshipa wa Simba. Ilionekana ni neno lililotungwa kitamaduni zaidi, lakini wakati huo huo likiwa kama fumbo kwa mtu yoyote atakayesikia ili asijue kinachozungumziwa. Hamza alishangaa pia kuona kwamba eneo hilo lilichukuliwa kama makaburi ya wahenga wa kale, na aliona kwa mantiki hiyo ilikuwa ni sahihi kwao kutokuchimba kama walihisi wanachimbua makaburi. Lakini bado Hamza hakutaka kuamini kwamba kwa kisingizio hicho tu watu walishindwa kuchimba. Hata kama ilikuwa ni chini ya ziwa, bado ingewezekana. Lakini kwa maelezo yako, madini hayo yanaonekana kuwa na thamani kubwa sana. Imekuwaje watu wakavumilia miaka na miaka pasipo kufikiria kuchimba? Yaani hamjawahi kukaa chini na kulizungumzia hilo? Mr. Hamza, kama mvuna nishati, hivi ulishawahi kusikia ni wapi eneo lina mfumuko mkubwa wa nguvu za kiroho ndani ya bara lote la Afrika? Ni ndani ya safu za milima ya Tanganyika, ndani ya bonde la Ufa. Upo sahihi kabisa. Mpaka sasa inaaminika mshipa wa Simba ambao umesheheni mawe ya kiroho ndio chanzo kikubwa cha nguvu ya kiroho ilichobakia ndani ya Afrika na dunia nzima. Kama tukienda kuchimba eneo hili lililopitiwa na bonde la ufa na kutoa hayo mawe, ni kweli tunaweza kupata mawe mengi, lakini vipi kuhusu athari zake baada ya kuyachimba? Isitoshe mpaka sasa hatuna uhakika mshipa wa simba una mawe kwa idadi kiasi gani. Na vipi sasa baada ya kuyachimba tutayagawa vipi ili kumnufaisha kila mtu? Hivyo si heri tu kuyaacha tu kuliko kutengeneza matatizo na kunufaika nayo kama moto wa kuota. Hamza mara baada ya kusikia maelezo hayo alishia kusinyaza macho yake. Aliona ilikuwa ni sahihi kwa wazee hao wa uungu wa kale kufikiria hivyo. Aliona pengine ni kweli kuchimba madini hayo kunaweza kusiwe na faida kuliko kuyaacha alivyo. Lakini pia kuna simulizi nyingine inayohusu mshipa huu wa simba. Inasemekana ni kutokana na moja ya mababu waliofia na kuzikwa katika eneo la Tanganyika. Ndio moja sababu ambayo mpaka sasa hakuna aliyethubutu kugusa au kuchimba eneo hilo. Oh. Ni simulizi gani hiyo? Unaweza kuniambia? Aliuliza Hamza huku akicheka. Regina na wengine waliokuwa pembeni wote waliduazwa na maelezo hayo na kusikia kuna simulizi nyingine aisee kulizidi kuwajaza shauku. Ni kwamba inasemekana kwamba mababu zetu walikuwa ndio asili ya mwanzo wa ubinadamu wa kwanza kabisa. Walitumia mawe haya kwa siri kwa ajili ya kujiongezea uwezo wao wa kiroho na kuishi miaka mingi sana. Lakini baadaye inasemekana alitokea mtu aliyeshuka kutoka mawinguni na kutaka kujaribu kuwapokonya mawe hayo. Mababu zetu baada ya kuona jambo hilo walileta ukinzani na kupigana na mtu huyo mpaka wakamshinda. Inasemekana wao wenyewe walitumia uwezo wao wa kujitoa kafara na ndio wakazikwa ndani ya mshipa wa simba mpaka leo hii. Yaani mtu kutoka mawinguni? Isije kawa ni simulizi juu ya aliens. Mr. Hamza, aliens ndio nini? Mwaluli aliuliza hivyo. Ni muda huo Hamza alikumbuka kwamba wazee hao wa kale katika kipindi chao hawakujali sana kuhusu masuala ya unajimu wala kilicho juu ya anga. Basi Yulia akajibu ya kwamba ni viumbe wenye akili nyingi sana kutoka kwenye sayari nyingine. Si ndio ulicholenga kusema mtu kutoka mawinguni ama? Alijibu Yulia kwa kuuliza swali. Bi Mwaluli aliishia kukunja sura kama mtu anayejifikiria. Kisha akatingisha kichwa chake na kusema ya kwamba kuhusu hili sina uhakika pia. Katika simulizi nilizosikia hapo zamani walisema tu ni watu kutoka mawinguni. Kuhusu walikotokea haikusemwa. Hata hivyo inasemekana sababu ya watu wa akademi ya umajisi kuwa na ugomvi mkubwa na watu wa ungu wa bara la Afrika ni kwa sababu mmoja kati ya waanzilishi wa chuo cha wanaojifunza hiyo miujiza alikuwa ni mtu kutoka mbinguni. I say, unasema kwamba Magedon Shakyamuni ambaye ni huyu mtawala sasa, yani ni mtu kutoka nje ya dunia eh? Na ni kwa sababu hiyo ndio maana jemadari akaunda umoja wa ungu wa kale, kwa sababu alijua hawakukata tamaa kutaka kuyapata hayo mawe. Kwa ninavyojua mimi, umoja wa watenda miujiza wanachotaka ni haya mawe. Ndio maana hata Simba Mkongwe wakati wa kuanzisha kwake umoja wa ungu wa kale na kuleta makao yake hapa nchini, ilikuwa ni kwa sababu ya kulinda eneo hili dhidi ya watu wa mbingu. Inasemekana hata kabla ya kuundwa kwa umoja huu, umoja wa ungu wa kale, eneo lote hili lilikuwa chini ya ulinzi wa mababu. Mr. Hamza, labda hujawahi kuelewa, ila kati ya sisi wazee wa ungu wa kale wapo ambao hawana asili ya weusi. Mfano yule Hasina ulimuona ni Mwarabu kabisa yule. Hiyo ni kwa sababu wakati Simba Mkongwe anaunda umoja wa ungu wa kale, alikusanya wataalamu kutoka kila sehemu mbalimbali za dunia, watu walioamini wana uwezo wa kushindana na watu wa miujiza. Hata hivyo, babu yako alifanikiwa hilo kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu pekee mwenye uwezo wa juu mno wa matumizi ya nishati. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana asilimia kubwa ya nguvu ya kiroho iliyotoka kwenye mshipa wa simba aliisharabu yeye. Uwepo wake duniani ulifanya kutowezekana kwa watu wengine kuvuna nishati kiasi cha kumzidi. Ndio maana hata wazee kama sisi tuliona kwamba kuvuna nishati kwenye mazingira ya kawaida hatuwezi kufanikiwa. Ndio maana tukaenda mafichoni ambako hatuathiriwi sana na uwepo wa simba. Mara tu baada ya Simba Mkongwe kuondoka kwenye ulimwengu huu, ile nguvu ambayo ilikuwa ikitukandamiza kushindwa kupanda level iliondoka mara moja, na wote tulianza kuhisi tukiwa na mawasiliano mepesi na nguvu ya kiroho. Na hata uwezo wetu ukaongezeka pia. Basi Baada ya bibi kuelezea hivyo, Genduleza mara baada ya kusikia hivyo alijikuta kama haamini maneno hayo. Na pale pale Genduleza akauliza kwamba mbona kama umezidisha bibi? Yaani haijalishi jemedari ana nguvu kiasi gani, bado ni mtu mmoja tu. Yaani inawezekanaje akathiri uwezo wenu wa kuvuna nishati? Ukweli ni kwamba jemadari kwetu ni kama mlima wa moto tu, ambao uwepo wake ni kitu cha sisi kuangalia tu pasipo kufanya chochote. Irene akauliza kwamba bibi, mimi naanza kukuelewa bibi. Mfano wakati nipo shule bibi, kulikuwa kuna mkaka, yani hata nijitahidi vipi kusoma nashindwa kabisa kumpita kwenye mtihani, huku yeye akionekana afanye hata cha maana darasani zaidi ya kucheza tu. Si ndio unavyomaanisha bibi? Aliongea Irene. Hamza na wenzake waliposikia hivyo hawakujua wacheke ama walie. Hata hivyo, licha ya mfano huo kuwa wa kuchekesha, bado kwa namna fulani ulikuwa na maana. Asa Genduleza akasema ya kwamba hivi huyo jemedari ni mtu wa kutisha kiasi hicho ama? Maana inasikitisha kaondoka pasipo mimi kumuona. Aliongea Genduleza. Sasa muda huu hata Hamza naye alianza kukumbuka namna jemedari alivyowafanya kina Hesley na wataalamu wenzake kunyoya mbele yake. Ndani ya moyo wake kwa namna fulani alianza kuamini maneno yake. Kwa lugha nyepesi, uwepo wa jemadari, msikilizaji, kwenye ulimwengu huu ulikuwa ni kikwazo kwa wengine waliokuwa wakijaribu kuvuna nishati na kupanda level. Na Hamza alijiambia inaonekana bwana yule hakuwa mpenda kula tu, bali vile vile alikuwa ni mtu mwenye nguvu kiasi kwamba uwepo wake umegeuka kuwa kikwazo. Kama umesema kwamba mshipa huo wa simba nguvu yake ya kiroho ilikuwa ikimezwa yote na jemadari, na sasa ameondoka, je, bado familia ya Simba inapaswa kuendelea kushikilia eneo hilo? Mkuu wa familia, hakika kichwa chako kipo vizuri sana mkuu wa familia. Ukweli ni kwamba kuondoka kwa jemadari kumesababisha wazee wengi wa ungu wa kale kutoka mafichoni, na sababu kubwa ni kwa ajili ya kukaa chini na kuongea upya nani anapaswa kurithi eneo hilo na kuendelea kuulinda mshipa wa simba. Isitoshe, mpaka sasa ukishamuondoa jemadari, familia nyingine zote hazina sababu ya kuogopa watu wa urithi wa damu ya simba. Kulinda mshipa wa simba maana yake ni kwamba unakaa nao karibu, na hivyo yeyote atafaidika na kiwango kikubwa cha nguvu ya kiroho inayotoka hapo, na moja kwa moja itawaongezea nguvu kwa haraka. Baada ya bibi kuongea hivyo, Yulia kimatani tu alisema kwamba ndio hivyo. Inasikitisha kwamba wazee wa Kihinde ambao walipaswa kupigania kuishi ndani ya kijiji cha Tanganyika wote wamefia mikononi mwa Hamza kabla ndoto yao kukamilika. Du! Kunufaika kwa mshipa wa simba. Aliongea yule kimatani. Sasa Mwaluli alishia kutoa tabasamu tu baada ya hiyo sentensi ya Yulia. Ni tabasamu ambalo lililokakamaa, lakini hakuthubutu kujibu. Kwa ufupi, wazee hao wa uungu wa kale walikuwa wametoka kwa ajili ya kupigania kuishi karibu na mshipa wa simba baada ya simba mkongwe, mlinzi wa mshipa, kula manyanga. Hili swala limekwisha isha, acha kulibua tena, aliongea Regina akimtolea Yulia macho. Yulia akasema kwamba ni sawa tu, ukweli ni kwamba nguvu za Mr. Hamza zimetishia hadi ukoo wa Chui na wa Phoenix. Mimi na hakika kwa nguvu walizoonyesha hakuna familia ambayo itakurupuka kupigania kuishi karibu na mshipa wa simba. Hey jamani, mimi sina matamanio yoyote ya kurudi na kuishi ndani ya familia mzee mimi. Abi, unaweza kuwa sina matamanio, lakini haimaanishi koo zingine za uungu wa kale hazitaki. Nakushauri tu kwa sasa ustabirike. Yaani uwe vuguvugu tu. Isitoshe, sidhani kama upo tayari kuona mtu mwingine ananufaika na nguvu ya mshipa wa simba. Hamza alishia kutingisha kichwa kwa kuona maneno ya mke wake yapo kimantiki. Ukweli ni kwamba hata yeye alishaanza kuvutiwa na mshipa huo kwa sababu ya nguvu yake ya virutubisho vya kinishati ambavyo humuongezea mtu nguvu. Ingawa hakuwa na uhitaji wa kuwa karibu na mshipa huo kwa sasa, bado asingekubali uchukuliwe na wengine. Basi usiku mzima ulitumika kujua siri nyingi kuhusu wazee wa uungu wa kale na juu ya mafunzo ya nishati. Ukimwacha Irene, Yulia na wengine ambao hawakuwa na mafunzo ya nishati, wengine hawakulala kabisa. Siku iliyofuata Regina alikusanya Wahinde wote, hata wale ambao hawakuwa wamefika mwanzo, waliitwa na kufika kwenye makao ya kifamilia. Kati ya Wahinde hao kulikuwa hadi na vigogo wa kiserikali ambao walikuwa na vyeo vikubwa tu. Hata hivyo, chini ya mamlaka ya kifamilia walikuwa ni kama wanachama tu. Siku hiyo baada ya kukusanyika, Regina aliketi kwenye kiti cha mbele ndani ya ukumbi wa Kigoda kama malkia. Kwa namna watu hao walivyokuwa wengi, ilikuwa ni kama Regina ni mtawala wa nchi ndani ya nchi. Swala kubwa lililotokea ni kwamba Regi alitoa msimamo wake kama kiongozi mpya. Alianza kubadili sheria nyingi za kimila ambazo zilikuwepo na kutaka ziwekwe mpya. Mfano, wanawake hawakutambulika zaidi kiuongozi ndani ya familia hiyo. Hivyo ni moja ya sheria aliyoitaka itupiliwe mbali na kuruhusu wanawake kushika nyadhifa ndani ya familia. Ingawa baadhi ya sheria alizotaka kubadilishwa hazikupendeza baadhi ya wanafamilia, hata Bi Mwaluli mwenyewe uwepo wa Hamza ulifanya Wahinde hao wasiwe na pingamizi kabisa. Sasa upande wa Hamza, wakati hayo yote anaendelea ya kufanya chochote wala kumwingilia mke wake na maamuzi yake, ukweli ni kwamba alichukulia Wahinde kama shirika lake jipya, kama ilivyo kwa Inferno kupitia mke wake. Hata hivyo, ukoo huo wa Kihinde, licha ya kwamba ulikuwa umepata hasara kubwa sana kupoteza wazee wake wa ungu wa kale, kubadilika kwake kwa uongozi haikumaanisha umepoteza nguvu. Kutokana na uwepo wa Hamza kama kiini cha familia hiyo, bado heshima yake ilibakia vile vile. Alafu isitoshe, kabla ya kuwafikiria Wahinde, mtu alipaswa kumfikiria mwamba Hamza kwanza. Hamza akiwa ndani ya familia hiyo alipata pia muda wa kumuuliza Mwaluli kuhusu kwa nini wazee wa uungu wa kale waliweka sheria kutokuruhusu watu wa familia mbili walioamsha damu zao kutokuonana. Yani hapo alitumia tu kauli ya kikubwa zaidi, yani kwamba kutokuonana ikiwa ni pamoja na kutokupinduana. Hata hivyo mzee huyo hakuwa na maelezo ya kutosha. Hata hivyo Hamza hakujali sana, kwa sababu mwenye nguvu siku zote ndiye mtunga sheria. Hivyo hakuna mtu hata mmoja aliyethubutu kukejeli ndoa yake na Regina. Baada ya kubakia kwenye familia hiyo kwa zaidi ya siku tatu, Hamza hakuona sababu ya kuendelea kubakia hapo, lakini vile vile hakuona sababu ya kuendelea kubakisha familia yake nchini. Mpango wake ulikuwa ule ule tu aliofikiria akiwa ndani ya ulimwengu wa ardhi, kufanya ndugu zake na washikaji wake kuwa na nguvu kubwa. Na kwa ajili ya hilo aliona mahali pekee pa kukamilisha lengo lake na kuhakikisha kila mwanafamilia anakuwa kisiwani kwake. Kwenye hifadhi yake bado alikuwa na ule uyoga wa kutosha, lakini vile vile alikuwa na yale mawe ya nishati kule kisiwani. Aliona anapaswa kutumia vitu hivyo kuhakikisha kila mtu wake wa karibu anamuongezea nguvu. Sababu ya kufanya hivyo ni kutokana na kwamba Jemadali alikwisha kuondoka. Hivyo itakuwaje ikiwa wazee wa uungu wa kale wakaamua kuungana wote kwa pamoja kumshambulia? Na vipi pia ikiwa Armageddon akaanza mashambulizi ya kutaka kuteka mshipa wa Simba ili kupata mawe ya kinishati? Hamza pia hakusahau kwamba aliiba uyoga wa watu kwenye ule ulimwengu wa ardhi. Sasa alijiuliza kwamba vipi ikiwa wenye uyoga wao wakatoka shimoni na kuja kumtafuta? Kwa mazingatio hayo yote, Hamza aliona hapaswi kubweteka hata kidogo, kwa sababu tu ameweza kuwashinda Wahinde. Mwanzoni mpango wake ulikuwa ni kuondoka na Reji kwenda kisiwani, lakini Reji alisema ana masuala mengi ya kushughulikia kwenye kuunganisha upya Wahinde na Bondeni ili kuwa kitu kimoja. Yeye kama mkuu wa familia zote, kulikuwa na sheria nyingi zilizohitajika kubadilika, hivyo asingeweza kwenda kisiwani. Matokeo yake, kulingana na mafunzo ya nishati aliyokuwa nayo Reji, Hamza aliona atafute namna nyingine ya kumpatia Regina uyoga ule. Sasa alichokifanya ni kutafuta dawa zingine za mitishamba, kisha akachukua kiasi kidogo cha uyoga na kuchanganya, akatengeneza vidonge katika mtindo wa unga kwa ajili ya Regina. Alichotakiwa Regina ni kumeza kidonge kimoja tu kwa siku, na kila akimeza kutumia masaa mawili kuvuna nishati, jambo ambalo lingempa manufaa. Kutokana na uwezo aliokuwa nao Reji, Hamza hakuwa na wasiwasi kabisa juu yake katika kumsimamia. Hata hivyo, sio kila mtu alikubaliana na wazo la kwenda kisiwani. Bibi yake Irene na shangazi wote hawakutaka kuondoka. Walikuwa ni wazee tayari, hivyo hawakuwa na malengo ya kuvuna nishati. Wao walichotaka ni kubakia na kuendelea kumhudumia Reji. Babake Irene na Irene mwenyewe pia hawakuwa na matamanio ya kuvuna nishati. Walichotaka ni kuendelea na kazi zao pamoja na Irene kusoma. Sasa mara baada ya kuandaa taratibu kwa wiki nzima, hatimaye Hamza aliweza kupanda ndege na kuanza safari kuelekea kisiwani. Waliosafiri kwa ndege hiyo walikuwa ni Dina, Liz, Priscilla, Belda, Yulia na wengine. Kila mmoja alikuwa amegawa majukumu yake kwa watu wa chini. Mfano, Lizi, yani Eliza, majukumu yake ya kampuni alimwachia Helena, yule masenari wa kundi la Wimbi la Chuma kutoka Ufaransa aliyeitwa na Regina nchini. Mnakumbuka kwenye ile vita ya wababe ya wababe. Mnamkumbuka na MC? Sasa leo tunamleta mwamba. Sasa enzi hizo. Kwa hiyo huyu Helena nadhani tutakuwa umeshamkumbuka, aliyekuwa kwenye ile tukio la wababe. Na Dina naye mwenyewe ni hivyo hivyo tu. Aliacha majukumu kwa Lawrence. Nadhani wote mnamfahamu Lawrence.
Upande wa Priscilla, mwanzoni aliona ugumu wa kuondoka na kuwaacha watoto. Kutokana na hilo, Hamza alimwambia awabebe waende wote. Ndipo Priscilla alikubali. Wakati safari inaanza, kila mmoja alikuwa na furaha na wote waliongea kwa kucheka. Afu isitoshe kwao walichukulia safari hiyo kama vacation tu. Mtu pekee aliyekuwa kimya muda wote ni Belda. Belda alionekana kuwa mpole na mwenye aibu ya kuongea na wenzake. Mwanzoni hakutaka hata kuondoka, lakini shangazi ndiye aliyemwambia aache ujinga na ongozane na wenzake. Basi upande wa Yulia, mwanzoni Hamza alishangaa kuona amekubali mara moja kuungana nao. Alijua labda alitaka kujifunza mafunzo ya nishati kama wenzake, lakini Yulia alisema kwamba sababu ya kutaka kwenda huko kisiwani ni kwanza anataka kupona palipo. Pili, alitaka kwenda kujenga maabara. Kuhusu kuvuna nishati alikataa na kusema kwamba yeye atatumia sayansi kwa ajili ya kuishi maisha marefu. Hamza kushangaa sana kwa Yulia kutaka kuitumia sayansi kurefusha maisha. Ukweli ni kwamba alijua Yulia kama mtafasiri wa Earth Axis lazima kuna teknolojia ambayo amegundua. Isitoshe, Hamza alishashuhudia tafiti za ajabu kwenye maabara yake. Hata hivyo, karibu maabara zote zilikuwa chini ya usimamizi wa serikali. Hivyo hata kama Yulia alikuwa na tafiti za siri, asingeweza kuzifanyia ndani ya Tanzania. Sasa Hamza kuona hivyo, hakuwa na hiana. Aliona anaweza tu kutumia hela nyingi alizokuwa nazo kumjengea Yulia maabara ya kisasa, akiamini kwamba anaweza kunufaika na teknolojia hizo. Mfano, alikumbuka ile teknolojia kule kisiwa cha Chole kule iliyomwezesha kutelepoti mara moja kwenda mpaka baharini. Aliamini kama teknolojia ile ingeweza kukua zaidi, pengine ingempa faida kubwa. Kijana wetu Himidu bwana, ambaye pia alikuwa ameacha kazi ya ujeshi kuja kumshangilia rafiki yake. Jamani, kuna marafiki. Kijana wetu Himidu ambaye pia alikuwa ameacha kazi ya ujeshi, naye pia alikuwa kwenye ndege akiwa na hamu ya kwenda kuonana na washikaji zake wakina Ezo, kina Asmantis na wengine. Wakati Hamza akiongea na Himidu, pale pale pia aliweza kumkumbuka Yones na vile vile akamkumbuka Fiona. Ase Himidu, hivi Fiona anaendeleaje? Sasa Himidu alishia kuinua tu mabega yake, kisha pale pale akajibu kwa muonekano wa uhakika. Bosi, Fiona kwa sasa ana cheo cha jina la mchumba wako. Hakuna mtu yoyote ndani ya nchi anayeweza kumgusa. Hivyo huna haja ya kuwa na wasiwasi na usalama wake. Hata hivyo hawezi kuendelea kumkwepa. Ingawa cheo chake hicho bado kina ukakasi, lakini anaofanya yote ni kwa ajili yako. Hivyo angalau unapaswa kumpa jibu la mapema. Hamza aliishia kushusha pumzi. Kwa namna fulani alihisi aibu moyoni. Ukweli ni kwamba hakujua kabisa namna ya kudili na swala la Fiona. Mwanzoni pengine ingekuwa sawa, lakini siku kadhaa zilizopita baada ya kutoka kwenye shimo la ulimwengu wa ardhi na kuja kukuta familia yake ikiwa kwenye matatizo, na wapo watu waliojiita ndugu zake hawakutoa msaada wowote, wakibaki kuangalia tu, Hamza alijikuta akikosa kabisa hata tumaini la kuifikiria familia ya mzee. Aliona wazi kwamba Simba na Musiba hawakustahili kabisa kuwa na familia au ndugu, hivyo hakutaka hata kufikiria kurudi kwenye familia hiyo. Sasa swala la kutaka kurudi na kisha kwenda kumuoa Fiona kama matakwa ya familia halikuwezekana kabisa. Hata hivyo, Fiona ni msichana mrembo, msichana aliyebarikiwa uzuri wa sura na roho, lakini licha hivyo ilikuwa ni ngumu kuchukua nafasi ya binti yetu Regi. Ngumu sana kumreplace Regina, kumweka Fiona ni ngumu sana. Sio kwamba eti Regina utamuondoa, na of course itakiwa kuondoka kwa sababu ya damu ya Regina, lakini kwake aliona hakuna mtu wa kuweza kumuondoa Regina kwenye moyo wake. Hakuna mtu wa kuweza kureplace nafasi ya Regina, sio kwa cheo tu, bali vile vile katika moyo wake. Hamza alikuwa akimpenda sana Regi vibaya mno. Tunajua wanaume walivyo, lakini Regina mpaka amefikia hatua ya kumnyima akakitumbua. Yaani ni kwamba Hamza hataki kupiga kelele kwa sababu ni anampenda Regi, anamsikiliza, hamna namna, ngoja asubirie. Lakini angekuwa na time naye angekuwa ashamwacha kitambo sana. Lakini kwa sababu kuna upendo, Kareji kanaweka masharti kanaojisikia kenyewe. Na kwa namna yoyote ile asingemwacha kisha eti kumuoa Fiona, hapana. Kwake Fiona alikuwa mchumba kwa cheo alichopewa na wanaojiita ndugu zake. Lakini kwa Hamza, Fiona alikuwa ni rafiki tu wa Regina na pengine rafiki yake pia.
Kwa muda Hamza alihisi pengine akavamia makazi ya mzee na kisha kumtorosha Fiona, lakini alijiuliza, Regina angemfikiriaje? Yaani angeonekana kabisa, oh, unaona umefall in love mpaka unaenda kuvamia umchukue mwanamke. Kwa alijifikiria Reji angemfikiriaje? Na vile vile vipi kuhusu Fiona mwenyewe, angekubali? Sasa Yulia aliyekuwa pembeni huku sasa akiwa na tabasamu la kumkejeli akasema ya kwamba sema binadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Haijalishi ni mwenye nguvu kiasi gani bado ana udhaifu tu. Hamza, wewe ni binadamu tu. Kwani mimi nilishasema mimi sio binadamu? Aliongea Hamza akiwa na tabasamu la uchungu. Ah, bosi, unajua tokea enzi hizo bwana, mashujaa walitokea kupendwa na wanawake wengi na kuishia kuwa na deni la mapenzi. Kwa sasa sio Fiona tu mwenye hisia na wewe bosi, lakini wapo wanawake wengi sana. Hebu acha kuongea pumba. Hakuna kitu kama hicho. Bosi, mimi hata bado sijakutajia kati ya wanawake hao. Wewe unajuaje mimi nachoongea kina kweli au hakina? Hata hivyo Hamza alishajua muda mrefu maana ya wanawake wengi kuwa na hisia naye ilimaanisha nini, lakini hakutaka kujihangaisha. Alishia kujiegemeza kwenye kiti na kufumba macho yake. Sasa nje ya Tanzania bara ipo sehemu nyingine ambayo pia ipo ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania, msikilizaji. Ni eneo la kisiwa kilichofunikwa na msitu wa mianzi, mitende, milonge, mikarafuu na hata mikoko. Kisiwa hicho kilikuwa cha muda mrefu sana na chenye historia ambacho haikuruhusiwa kutembelewa na watu wa kawaida. Kulikuwa na walinzi waliokuwa wakilinda eneo hilo, huku sababu kuu ya ulinzi wao ikiwa ni kambi ya jeshi, lakini uhalisia yalikuwa ni makazi ya watu wa damu ya Kiphoenix au ukoo wa Karume. Katikati ya eneo hili lililozungukwa na misitu kila upande, kulikuwa na nyumba nyingi sana za kale zilizojengwa ndani yake, zikiwa katika muundo wa ngome. Eneo hilo lilikuwa tulivu mno, limejaa ndege, maua ya aina tofauti, harufu za miti, ukichanganya na kelele za mawimbi ya bahari, ilifanya ujihisi kama upo kwenye ulimwengu wa peke yako. Watu wa urithi wa damu ya Kiphoenix walikuwa wengi sana ndani ya visiwa vyote vya nchi hiyo, ndani ya mipaka ya Tanzania na maeneo mengine. Hata hivyo, familia kubwa za Kiphoenix ambazo zilikuwa zikibeba urithi wa damu hiyo ni familia ya Mwinyi Mkuu na familia ya Karume. Sasa katika eneo la kuingilia kuelekea kwenye jengo la ngome kuu, kulikuwa na jiwe la kale lililochongwa kwa namna ya kipekee na kufanya sasa lionekane kama lina muundo wa birika. Kando ya jiwe hilo alikuwa ameketi mwanamke chini ya kivuli cha mti wa mlonge. Alikuwa ni mwanamke wa makamo, mweupe wa asili ya Kiarabu koko hivi, na mavazi yake ya abaya yalimfanya kuvutia mara moja tu kwa kumwangalia. Sasa yule mwanamke alisema ya kwamba, Sulea, naona umakini wako kwenye kucheza dama umeongezeka sana kuliko ile mara ya mwisho tulipokuwa tukicheza nje ya bustani ya msikiti wa Shafik. Aliongea mwanamke, dama akimaanisha mchezo wa draft. Wanawake wengi wanaofahamu sana mchezo wa dama, eh? Ni draft kwa kutumia mguu. So Nyakasura ambaye tunamjua kwa jina lingine ni Sulea aliinua sura yake huku sasa akionyesha tabasamu la haya. Nyaka akasema ya kwamba Sahira Rukia, nimeshindwa bwana. Hakika hekima zako bado ni kubwa sana. Kama ni ungejifunza mafunzo ya kuvuna nishati, hakika ungekuwa na uwezo mkubwa sana, na mimi hata nisingekuwa na uwezo hata wa kukusogelea. Basi yule mwanamke alijulikana kwa jina la Rukia alisema kwamba Sulea, usijichukulie wa kawaida kabisa katika umri wako na kufika kwako level ya ufunuo mkuu. Kwa nini unaongea kama vile yani una uwezo mdogo? Si Rukia, level ya ufunuo mkuu mbele ya yule mwanaume pengine mimi siwezi hata kumshambulia kwa pigo moja. Isitoshe mimi nimesikia amemuua mtu wa level ya uamsho wa nafsi ya uungu na kusema ni kifo cha inzi. Baada ya Nyaka kuzungumza hivyo, yule mwanamke mara baada ya kusikia hivyo alisinyaza macho yake kisha akatingisha kichwa. Ndio maana siku hizi umakini wako umeongezeka sana kwenye kucheza dama. Kumbe ni kwa sababu ya mwanaume unayempenda kurudi salama. Saira, unaongea nini? Nyakasura alijikuta uso wake ukibadilika rangi kwa aibu. Mbona hata ilikuwa sababu yake bwana, mimi sikujali hata kama alikuwa amekufa. We Suleha wewe. Mwanaume anapaswa kuoa na mwanamke anapaswa kuolewa.
Kuwa na mtu unayempenda sio jambo baya, lakini usiyaweke mapenzi yako kwenye mzani sawa kwa kujilinganisha wewe na Hamza. Ingawa nimesikia habari nyingi kumuhusu, najua fika katika safari yake mpaka kufikia alipo ameweza kuonja ubaridi na uvuguvugu wa ulimwengu na kupitia magumu mengi. Wewe ni msichana wa Kiphoenix. Mpaka kufikia level hiyo umejua kuvumilia upweke. Hivyo usijidharau. Kwani kwa umri wako kuwa na uwezo huo unajichukulia poa? Huo uwezo ni adimu sana. Msikilizaji, ingawa Nyakasura bado alikuwa ni mgumu kushawishika na maneno hayo, alishia tu kutingisha kichwa chake na kusema ya kwamba najua Sahira. Haya ni vizuri sana kama unajua, usijidharau hata kidogo. We bado ni mdogo sana na kesho yako haitabiriki. Yote ni kwa sababu tu ya msaada wako Sahira. Isingekuwa wewe, mimi hata nisingefika hapa nilipo. Aliongea Nyakasura, kisha pale pale akasimama na kusogea mpaka upande alipo yule mwanamama na akamshika mkono. Najua ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Unaonaje nikikutembeza maeneo ya ufukweni? Kuna sehemu nzuri sana mno kuliko mjini nyumbani. Rukia alishia kusita kidogo kabla ya kusimama na kisha akasema okay, twende. Hata hivyo, muda huo huo katika eneo la ngazi za kushukia alionekana mwanaume aliyevalia kanzu na kisha akaongea kwa sauti kubwa akasema kwamba Sulewa, unahitajika kwenye ukumbi wa Alanga kule, kuna masuala muhimu ya kuzungumza. Nyakasura alijikuta akiita, mjomba. Aliitwa Nyakasura. Aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mjomba wake, anaitwa Ikram. Kwa nini wewe mwenyewe umekuja mpaka hapa kwa ajili tu ya kuniita? Ah, Jada Shamsu ndiye aliyeniambia nikuite kwenye kikao ambacho hata mimi mwenyewe siruhusiwi kushiriki. Nawezaje kumpa kazi hiyo kijakazi sasa? Aliongea Ikram. Neno jada alimaanisha bibi wa kale. Sasa mara baada ya Nyakasura kusikia maneno hayo, mara moja alitingisha kichwa huku sasa akiwa na wasiwasi. Akasema sawa, nitaelekea huko mara moja. Msichana huyo aliishia kumwangalia Sahira Rukia kwa macho ya radhi na kisha pale pale akaongea kwa kuagana naye akasema kwamba Sahira, tafadhali naomba upumzike kwa sasa, mimi nitaenda kukutembeza nikisharudi. Bi Rukia akasema ya kwamba usiwe na wasiwasi binti, wewe nenda tu kwa sasa. Aliongea Bi Rukia akimpungia mkono. Kati ya ukoo wa uzao wa Kiphoenix, msikilizaji, Shamsu ndiye aliyekuwa jada mwenye cheo cha juu sana, yaani kwa lugha nyepesi mkuu wa familia nzima ya uzao huo wa Kiphoenix. Ni sawa na kumfananisha na jemedari katika ukoo wa uzao wa Simba. Hivyo Nyakasura kuona anaitwa na jada wa ukoo hakutaka kusita hata kidogo na akaondoka. Hata hivyo Ikram bado hakuondoka, alishia kumwangalia Rukia akiwa na shaka usoni. Bi Rukia alishia kuchezesha macho yake mara baada ya kuona Ikram akimwangalia, kisha akatoa tabasamu na kusalimia. Ndugu mlezi, kuna jambo lolote unahitaji? Da, samahani, nataka kuuliza wewe ndiye Sahira Rukia kutoka Tabora? Ndio mimi. Oh, nimesikia kutoka kwa Sulea na mkuu wa familia wakikuzungumzia sana. Sulea ni msichana mwenye maringo na mgumu sana kukubali watu. Lakini inaonekana wewe ni kati ya watu wanaowakubali. Mamake alimwacha akiwa mdogo na vile vile hakuwa katika maelewano mazuri na baba yake. Kukua kwake katika mafanikio aliyokuwa nayo, shukrani ni kwako Sahira. Mimi napaswa kumshukuru mkuu wa familia hii kwa kuwa na imani kubwa kwangu. Hata hivyo mafanikio ya Sulea ni kutokana na juhudi zake mwenyewe. Kazi yangu ilikuwa ni kuongea naye tu. Sahira, naona unajishusha. Eh? Yaani sauti yako inanipa hisia za ajabu bwana. Hivi tulishawahi kukutana hapo kabla? Mlezi, dunia hii ni kubwa sana iliyojaa watu. Pengine tumeshawahi kukutana au pengine umenifananisha. Kwa nini wajipa mgogoro wa nafsi? Pengine ni kweli bwana nimekufananisha. Naomba nisiendelee kukusumbua bwana. Kwaheri. Aliongea Ikram. Hasa mara baada ya Rukia kumpungia mkono Ikram, alishia kumwangalia tu akipotelea mbele yake, huku sasa akiwa na muonekano fulani hivi wa mtu anayewaza jambo. Sasa upande mwingine ndani ya kisiwa hicho, msikilizaji, ndipo ilipopatikana ngome kuu. Mbele ya jengo la ngome hiyo ambalo lilikuwa juu ya mlima, kulikuwa na sanamu kubwa lililochongwa la ndege. Ukiangalia kwa karibu, sanamu hilo linaonekana kama mwanamke mwenye mbawa, lakini ukisogea upande mwingine unashuhudia ni ndege kamili. Ni moja ya sanamu lililochongwa kwa utaalamu wa juu sana ili kumpa mtazamaji muonekano tofauti kila upande anaosimama. Ajabu yake kuu ya sanamu hilo ni kwamba kila upande utakaosimama ni kama linageuka na kukuangalia. Mbele kabisa sanamu hilo kulikuwa na jengo ambalo muonekano wake ulikuwa kama msikiti, lakini haukuwa msikiti bali ukumbi maalum uliopokea jina la Kiarabu, jina la Al-Anga au Anga Maghrib. Ukweli ni kwamba eneo hilo Nyaka hakuwa amefika kwa miaka mingi kidogo. Ni kwa sababu familia yake mara nyingi haikuishi kisiwani hapo. Mara nyingi waliishi Mji Mkongwe, na ni kwa mwaliko maalum tu au tukio ndipo hufika katika eneo hilo. Sasa muda huu alitembea kwa uangalifu, akikanyaga ngazi, akisogelea sanamu la ndege wa maajabu lililokuwa mbele ya jengo mita kadhaa mbele yake. Sasa Nyaka alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Hiyo yote ni kutokana na kwamba tokea azaliwe aliishia kusikia habari za Shamsu kwenye vitabu na kusimuliwa, na hakuwahi kufikiri kama anaweza kuwa hai kutokana na rekodi kuonyesha ni mtu wa miaka mingi sana. Hasina mwenyewe tu ambaye alikuwa Phoenix aliyeishi kabla yake alikuwa na umri wa miaka 300. Na huyo Hasina alipokea nafasi ya Phoenix kutoka kwa Shamsu. Hivyo ilikuwa ni ngumu kwake kuamini kama Shamsu bado yupo hai. Msikilizaji, unachopaswa kuelewa ni kwamba Shamsu alikuwa ni mmoja wa watu waliokuwa maarufu zamani sana, kabla hata Jemadari ambaye alimpiga Shamsu na kuchukua umaarufu. Inasemekana kwamba mara baada ya Shamsu kupigwa vibaya sana na Jemadari, aliumizwa mno na alishia kukimbilia mafichoni. Kauli yake ya mwisho kabla ya kukimbilia mafichoni ilikuwa ni kumwahidi Simba mkongwe kwamba yupo tayari kuongoza watu wa uzao wake na yeye mwenyewe kujiunga na umoja wa ungu wa kale. Sasa baada ya hapo hakuwahi kuonekana tena, licha ya kwamba ahadi yake ilitimia, kwani ukoo huo ulitambulika kama wa watu wa ungu wa kale tokea zama zile. Hata hivyo, kwa Nyaka, licha ya Shamsu kupigwa na Jemadari, heshima yake kwa mtangulizi wake huyo wa kibibi ilikuwa vile vile. Kwanza alimchukulia kama kielelezo chake, na hata hivyo alikuwa ni mfano wa kihistoria kwa muda mrefu sana. Sasa muda huu ambao anaambiwa kwamba anahitajika kwenda kuonana na Shamsu, mtu wa kale, hisia zake zilikuwa zielezeki. Siku kadhaa zilizopita, mara baada ya kuambiwa arudi makao makuu ya familia kwa ajili ya mkutano, alidhani angeweza kumuona Shamsu, lakini matokeo yake aliona wazee wa ungu wa kale wengine kabisa, na Shamsu hakuonekana licha ya kuambiwa na Hasina kwamba bado yupo hai. Ni muda ule wakati Nyaka alitaka kuongeza mwendo wake kwa ajili ya kulisogelea jengo la anga, mara alihisi mtu akimshika bega kwa nyuma. Kitendo kile kilifanya mwili wake kusisimka, na kabla hata hajageuka alijiuliza kwamba inakuwaje mtu amshike namna hiyo pasipo kumtambua. Nyaka kwa kushtuka aliuliza, wewe nani? Akiwa na sauti ya ukali, na kufanya sasa mtu aliyekuwa nyuma yake kuruka kwa uoga na kurudi nyuma. Ni pale pale Nyaka aliweza kushuhudia msichana mdogo wa Kiarabu mwenye sura ya mduara, macho makubwa, pua ya kuchongoka, ngozi yake ilionekana nyororo kiasi kwamba ni kama akipulizwa na upepo ingenyonyoka. Msichana huyo alikuwa na urefu wa mita 1.5 tu. Kutokana na muonekano wake wa kitoto usoni, alimfanya kuvutia mno. Nywele zake ndefu zilikuwa zimefungwa nyuma kwa kamba ya rangi nyekundu iliyoning'inia hadi kiunoni. Alikuwa amevalia gauni jeupe lenye mtindo wa kale, huku miguuni akivaa viatu kama raba zenye kisigino hivi. Muda huo msichana huyo mdogo alikuwa akimwangalia Nyakasura kwa woga. Alikuwa tu ametoa macho yake ya kuvutia huku sasa akimtazama pasipo kuongea. Nyaka mara baada ya kukutanisha macho yake na msichana huyo, ajikuta akibung'aa. Mara baada ya uchunguzi aligundua msichana huyo hakuwa na nguvu zozote za mafunzo ya nishati mwilini. Hivyo aliishia kushusha pumzi tu. Sasa Nyaka akajiwazia kwamba naona ni mtoto mdogo asina nishati zozote, ndio maana ameweza kunisogelea pasipo kumtambua. Wasiwasi wangu pia wa kwenda kuonana na Shamsu umenifanya hata nishindwe kuwa makini na mazingira. Basi Nyaka huku sasa akimshika nywele zake akasema kwamba samahani sana mtoto mzuri, nilidhani kuna mtu anajaribu kunishambulia kwa nyuma. Aya, hebu niambie unatokea wapi na kwa nini sijawahi kukuona kabla? Aliongea Nyaka. Msikilizaji, katika ukoo wa uzao wa Kiphoenix kulikuwa na Waarabu kamili, machotara na weusi kabisa. Lakini pia wengi wa wanafamilia hata hawakufahamiana. Hivyo kwa Nyaka haikushangaza kuona msichana wa Kiarabu kama huyo eneo hilo, hususan ikiwa ni kipindi familia nzima imekusanyika. Alafu sio hivyo tu, kulikuwa hadi na watoto mbalimbali waliokuwa wakisimuliwa simulizi zake na kutamani kumuona live na kutaka kushuhudia uwezo wake, hata kupiga picha. Hivyo Nyaka alishazoea hayo yote. Mavazi aliyovaa msichana huyo yalikuwa ni ya kawaida ambayo Nyakasura ameshuhudia watoto wengi tu kisiwani wakivaa.
na hata Uarabuni vile vile. Sasa yule msichana akasema kwamba mimi naitwa Saba na wewe si ndio Sulea sio? Aliongea kwa Kiswahili chenye lafudhi ya kipekee lakini inayoeleweka. Hata hivyo sauti yake ya utoto ilikuwa ikivutia mno kusikiliza. Nyaka hakushangaa kuona mtoto huyo ameweza kumtambua. Afu isitoshe alikuwa maarufu ndani ya familia yake. Lakini alishindwa kujizuia kwa kuona msichana huyo mdogo alikuwa akivutia kiasi cha kumshika mashavu yake kwa namna ya kuyafinya. Nyaka akasema kwamba ndio, mimi ni Sulea, kuna chochote unachotaka? Msichana yule aliyefinywa mashavu alionekana kutotaka kufinywa, lakini kwa wakati mmoja alishindwa kuzuia. Mara baada ya Nyakasura kuona muonekano wa kimgogoro kwenye macho ya msichana huyo, alizidi kuhisi mtoto huyo alikuwa akipendeza zaidi. Wazungu wanasema alizidi kuwa cute. Sasa huyo msichana akasema kwamba nitaka tu kukuuliza kama unajua namna hiki kinavulika. Nyaka mara baada ya kuangalia mikononi mwa msichana yule mrembo, aliweza kuona alikuwa ameshikilia pipi kijiti na kufanya sasa ashindwe kujua acheke ama alie. Nyaka akasema kwamba hakuna njia nyingine, ni ile ile tu ya kuweka mdomoni na sukari yenyewe itayeyuka. Lakini ipo hivi, hiyo sukari iko wapi sasa? Aliuliza yule msichana. Nyakasura alishia kushangaa na pale pale aliweza kuelewa jambo lile na akasema kwamba mtoto mzuri, inaonekana umeshindwa kuifungua, hebu ngoja nikusaidie. Aliongea Nyaka akiendelea kuamini pengine msichana huyo alikuwa amedekezwa sana, ndio maana hata kufungua pipi hiyo ya kijiti alikuwa ameshindwa. Kuifungua ni kufungua ile karatasi yake ya juu. Kalishindwa. Msichana yule mrembo alishia tu kumwangalia Nyaka kwa shauku namna alivyofungua pipi ile na kumpatia. Kale kasichana kakasema, "Oh, kumbe ni hivyo tu." Nyaka alijikuta akicheka akasema, mtoto mzuri, usiniambie hujawahi kula pipi eh? Kama huwezi kuifungua kwa mikono, unaweza hata tu kutumia meno. Basi msichana yule mrembo aliishia kutabasamu tu huku akitingisha kichwa chake. Sasa akiwa na shauku kubwa alipeleka pipi mdomoni na kuanza kuilamba. Mara baada ya kuhisi utamu wa pipi, oh, sukari nampatia shuka sukari, macho yake yalimelemeta na akaingiza yote mdomoni. Mashavu yake yakavimba, akasema ni tamu. Kadri Nyakasura alivyomwangalia msichana huyo ndivyo alivyozidi kuwa cute. Nyaka akasema kwamba mtoto mzuri, unasoma darasa la ngapi? Shule yako msingi inaitwaje? Yule msichana akasema kwamba mimi ni mwanachama wa huko. Unamaanisha nini kuhusu shule ya msingi? Nyaka akasema he, inamaanisha hata shule ya msingi hujaanza? Aliuliza Nyaka akiona pengine msichana huyo licha ya uzuri wake hakuwa na akili. Alishia kumfinya tena shavu lake. Msichana yule alishia kuangalia tu shavu lake likifinywa, maskini. Ana ngozi nzuri laini. Hamna mtu ambaye shawahi kumfinya, anaonekana afu ananyanyua mavidole yake kumfinya. Alibaki tu kuangalia tu shavu lake likifinywa. Hata hivyo muda ule alitoa pipi nyingine mfukoni na kumpatia Nyaka. Yule msichana akasema kwamba Sulea, unataka na wewe? Hii kitu ni tamu mno. Nyaka alishindwa kukataa pipi ile kutoka kwa mtoto mzuri. Mara tu baada ya kuipokea alitoa ganda na kisha akaifukia mdomoni. Akasema, mtoto mzuri, asante kwa pipi. Sasa ni muda ule mara baada ya kuanza kufyonza pipi ile ndipo akastuka na kuona kwamba alikuwa akijichelewesha badala ya kuwahi alikoitwa na Shamsu, yeye amebaki hapo na mambo ya pipi. Aliona kama angechelewa kuitikia wito wa mkale Shamsu, we ingekuwa ni dhambi kubwa sana. Basi Nyaka akasema kwamba oh, mtoto mzuri, kwaheri, kwaheri kidogo. Ase, kumbe nimeshasahau kama nimeitwa. Basi Nyaka pale pale aligeuka. Yaani kama isingekuwa hataki kuonekana mjinga, basi angeanza kukimbia kwa hii ndani ya ukumbi. Pale pale alianza kupiga hatua na kupita sanamu lile, lakini muda ule aligundua alikuwa akifuatwa nyuma. Alivyogeuka alishangaa kuona ni ule mtoto mzuri. Nyaka akasema kwamba oh, mtoto mzuri, kwa nini unanifuata? Aliuliza Nyaka kwa sababu alijua ndani ya ukumbi huo ambako yupo Shamsu sio vizuri kwa mtoto kuingia. Sasa yule msichana akasema kwamba na mimi naenda kwenye ukumbi wa anga pia. Nyaka akasema kwamba he, hata wewe pia, na wewe unashiriki kwenye kikao? Aliuliza Nyaka kwa mshangao. Msichana akajibu ndio, na mimi nashiriki kwenye kikao. Nyaka akasema mtoto mzuri, hebu acha kunichezea basi. Unadhani unaweza kunidanganya eh? Kama kweli unashiriki, aya, niambie mkale hata mmoja tu niyemjua. Yule msichana akasema mimi sikudanganyi. Aliongea msichana yule mdogo kwa kujitetea. Nyaka akasema ya kwamba kwa muonekano huo tu bado unasema udanganyi eh? Wewe hujui nina haraka kwa sababu nimeitwa na Jada Shamsu eh? Kama ukienda huko ndani na ukasababisha usumbufu kwa Jada, utapigwa ujue.
Kuwa mtiifu na uondoke. Kama unataka kucheza nisubiri, nikija tutacheza wote. Sasa mtoto mzuri. Yule msichana mdogo alionekana kumshangaa Nyaka. Kakajiuliza, wewe, yani mimi nibaki kucheza wakati natakiwa kwenye kikao? Alishatupepesa macho yake kisha akauliza kwamba kwani hujawahi kumuona huyo Jada Shamsu? Anatisha sana kwani? Kwa nini uadhibiwe kwa sababu tu ya kumuona? Nyaka akasema, aya. Leo ndo mara yangu ya kwanza kwenda kumuona jamani. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba eti anatisha, lakini ni mtu mzito sana kwa uzao wote wa Kifonix. Ni mtu wa hadhi ya juu sana kwa familia. Kwa hiyo tunapaswa kumuonyesha heshima. Tokea mimi nikiwa mdogo amekuwa mfano kwangu. Kwa hiyo nataka kufikia mafanikio yake. Hivyo nataka angalau leo kwa mara ya kwanza aridhike na mimi. Kwa hiyo Shamsu ni mfano wako. Yaani unamaanisha nini? Mtoto mzuri lakini mjinga tu. Ni hivi, maana yake ni kwamba ni mtu ambaye namheshimu sana na kumhusudi tokea nikiwa mdogo. Mtu ambaye juhudi zangu zote ni kutaka kuwa kama yeye. Hata sijui kwa nini nakwambia hivi mtoto mzuri jamani, kama wewe usiyejua kitu chochote. Ila ndo hivyo, ni mtu ambaye namkubali sana. Kumbe hivyo ndo maana ya kuwa mfano. Alongolia mtoto mzuri kwa namna ya kijinga. Mtoto ukweli sidhani kama maneno yangu yanatosheleza kwa vile ninavyojisikia juu yake. Afu isitoshe mimi sijawahi kumuona hapo kabla. Hivyo mtoto mzuri, hebu naomba basi uende ukacheze mbali na hapo. Umesikia? Vinginevyo hapa mimi nitakasirika sasa. Ila mimi nataka kuingia. Wewe mtoto kwa nini bado usikii? Ukiendelea unajua nitakasirika ujue. Basi wakati Nyakasura akiongea hivyo, alimshika mkono ule mtoto mzuri kisha akamshika mabega yake na kumgeuza kuelekea chini. Aya, nenda, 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 nitakufuata baadaye tucheze, nenda, nenda. Yule msichana mdogo licha ya kusukumwa namna hiyo, bado alionekana kutotaka kwenda. Alishia tu kuongea akasema kwamba Sulea, usinisukume, naomba unisikilize kwanza. Hata hivyo muda huo huo watu kama 20 walitoka nje ya ukumbi huo wa Angamogre. I say, walikuwa ni wanaume na wanawake, wazee kwa vijana. Kulikuwa hadi na wazee waungu wa kale kati yao. Kati yao alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye muonekano wa Kiarabu, hakuwa mwingine bali ni Hasina. Mara baada ya kumuona Nyaka akimsukuma yule msichana kumuondoa eneo hilo, walishindwa kujizuia na kutokwa na macho. Ha, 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 ha. Yaani ni kama vile hawakutarajia hilo, na vile vile hawakuwa wakijua nini wafanye. Yaani anasukumwa. Hasina mwenyewe mrembo wa ungu wa kale alishia kuziba kabisa mdomo wake akisema toba. Lakini kwa wakati mmoja akionyesha muonekano wa kutaka kucheka. Sasa kati ya watu hao alionekana mzee aliye na hadhi ndogo kuliko wengine, na ndiye aliyekuwa kwenye mshtuko zaidi. Akasema kwamba wewe Zulea bwana, unafanya nini? Hebu acha mara moja bwana. Muda huo Nyakasura aliweza kuhisi mkandamizo mkubwa wa nguvu za nishati. Mara baada ya kugeuza uso wake na kuona kwamba hata Hasina na wengine wametoka kwenye ukumbi huo, alijikuta akishangaa. Akajikuta tu ameita, babu. Mwanaume wa hadhi ya chini aliyeonekana kumkaribia Nyakasura hakuwa mwingine bali ni babu yake. Nyakasura alijikuta akishikwa na mshangao wa mashaka. Alishindwa kuelewa kwa nini babu yake anamkaribia namna hiyo. Lakini muda ule pasipo kutarajia aliweza kushuhudia babu yake akisogea kwa kasi mbele ya ule msichana mrembo na kisha akapiga magoti chini. Wakati huo huo, mara baada ya kuona Nyaka anataka kumshika, alimwangalia kwa jicho la ukali na kumwambia piga magoti. Hata hivyo, Nyakasura bado alikuwa katika hali ya bumbuazi, asijue nini kinachoendelea. Lakini maneno yaliyofuata ya babu yake ndio alimwacha kwenye mshtuko mkubwa. Kwa niaba ya mjukuu wangu Nyakasura, mimi Abdila, kwa unyenyekevu mkubwa naomba msamaha, ewe bibi wa babu zetu Jada Shamsu. Nyakasura mara baada ya kusikia maneno hayo, yo toba, alihisi ni kama ulimwengu wote ulikuwa kimya na ni babu yake pekee aliyekuwa akisikika. Pasipo hata ya kupenda, miguu ililainika na kujikuta akipiga magoti pasipo ya kupenda. Aliyemuona mtoto ndiye bibi wa mababu. Jada Shamsu. Mtoto alimwambia mimi ndo nahusika kwenye kikao. Nyaka, nenda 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 kacheze, nenda toka. Anamwambia usinisukume, mimi nahusika kwenye kikao. Oya. Kama tu bibi wa mababu yupo kwa age ya namna hiyo, Wewe unaweza kumwangalia na wewe mtoto, anamuita mtoto wakati ni bibi ndio aliyekuwa anaenda kumsujudia huko Jada Shamsu. Tukutane sehemu tunaofuata tuone litakaloendelea, tuone adhabu itakayotokea, sijui atakayoendelea, lakini huyo mtoto aliyepewa pipi ndio bibi wa mababu Jada Shamsu. Mtoto ulikuwa nami Lucas Lumbasi. God with you till we meet again. Bye bye.